Naam, ni ripoti ambayo nimekuletea leo hii kutokana na mashambulizi mazito ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi katika eneo la Bakhmut. Ikumbukwe kwamba vikosi vya Kiukraini havikupata kuondoka kabisa katika eneo la Bakhmut, na mara kwa mara wameendelea kujikusanya katika vijiji vya pembezoni mwa Bakhmut, na huku wakitaka kufanya mashambulizi mbalimbali ili kuizuru mipaka ya Urusi ama kuzuru kambi za Wagner PMC. Twende sawa, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukaribisha wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali. Kama unavyopata kuona video hii, hivi ni vikosi vya Ukraine ambavyo vinatumia silaha hizi za NATO unazoziona hapa, na hapa wameitana kufanya mazoezi ya kijeshi. Lakini vikosi vya Wagner PMC vinadai ya kwamba huu ni ujanja wa vikosi vya Kiukraine, wala hakuna mazoezi yoyote ambayo wanafanya hapa, bali wanajadiliana ni kwa namna gani wanaweza wakaivamia kambi ya Wagner PMC huko katika mkoa wa Bakhmut. Na hapa ambapo wanapofanyia mazoezi hawa wa Ukraine ama walipokusanyika, kama ambavyo unapata kuona katika video hii, panafahamika kama mkoa wa Chernihiv. Yaani eneo hili ni mkoa wa Chernihiv huko nchini Ukraine, pembezoni kabisa mwa Bakhmut. Basi wanajeshi wa Kiukraine wameendelea kufanya mazoezi na silaha hizo ambazo wametumiwa na NATO, na silaha hizo wanahitaji kuvamia kambi za Wagner PMC, na hayo ndiyo matarajio yao. Nadhani hata wewe utakuwa unaona kwamba ni kwa namna gani NATO ama mataifa ya magharibi yanahitaji kupoteza fedha zao kwa Urusi. Mpaka hivi sasa bado hawakati tamaa, licha ya kwamba silaha zao zinaendelea kulipuliwa na drones aina ya kamikaze, lakini bado wanaendelea kutuma silaha nyingine zaidi ili kuhakikisha Ukraine inaweza kushinda vita hivi. Na mara kwa mara tunashuhudia mataifa ya magharibi, licha ya kwamba wananchi wao wanaendelea kupitia wakati mgumu kutokana na ugumu wa maisha na mabenki mengi yanaendelea kufungwa ama kufilisika kutokana na vita vya Urusi na Ukraine, lakini bado mataifa magharibi yanaendelea kuwekeza katika nchi ya Ukraine, na nchi hiyo inaendelea kupoteza vifaa hivyo kirahisi kabisa, kwa maana kwamba kuna namna ambavyo wana vifaa hivi vinauzwa katika soko ambalo linaonekana ni kinyume cha taratibu, lakini pia kuna silaha nyingine ambazo ndo hizi tunashuhudia zikilipuriwa na drones aina ya kamikaze za Urusi ambazo tangu kuanza kwa mzozo wa Urusi na Ukraine mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili, ambapo Urusi iliamua kuivamia Ukraine na huku ikidai ya kwamba inafanya operation ya kijeshi wala si kwamba ni vita. Na tulishuhudia kuanzia hapo Marekani na mataifa magharibi waliendelea kutuma silaha mbalimbali kuisaidia Ukraine, lakini pia wakiendelea kutuma air defense mbalimbali ambazo waliona kwamba zinaweza zikalinda anga la Ukraine. Lakini pia tukashuhudia namna ambavyo majeshi ya Urusi yakiendelea kupitisha drones na kuziteketeza air defense hizo za Marekani ambazo zimesababisha hasara kubwa zaidi na kusababisha pia mabenki ya nchi ambazo zinaendelea kuifadhili Ukraine katika mzozo huu kuendelea kufilisiwa kutokana na kwamba fedha nyingi wanaendelea kuzitumia katika vita vya Urusi na Ukraine. Mataifa ya magharibi yako vitani tangu mwaka jana ambao ni 2022 mwezi wa pili mpaka hivi leo. Basi nchi zote ambazo zipo katika umoja wa NATO zimeendelea kushirikiana vema katika kuisaidia Ukraine, na hii imesababisha uchumi wa ulimwengu kuyumba mpaka hivi sasa kutokana na nchi zote hizo ambazo zimeamua kuingia vitani na kupambana na serikali ya Moscow ama taifa la Urusi.
Chini ya rais wa taifa hilo ambaye anafahamika kama Vladimir Putin, mwamba wa dunia huyu, ama bosi wa dunia kwa hivi sasa, ama injinia wa dunia kwa hivi sasa, kutokana na namna ambavyo teknolojia yake na kwa kushirikiana na nchi ya Irani na China na Korea Kaskazini, basi wameendelea kupiga majeshi ya NATO na huku wakiendelea kukataa masuala ya unazi katika taifa la Urusi, na nchi nyingine zaidi zimeendelea kupingana na masuala haya ikiwemo na nchi za Kiafrika. Mpaka hivi sasa ni kwamba mataifa ya magharibi yameendelea kulazimisha nchi mbalimbali ziendelee kupitisha masuala ya mahusiano ya jinsia moja, kitu ambacho kimepelekea basi taifa la Urusi kuamua kuingia vitani, na marufuku na ore imetangazwa katika taifa la Urusi. Iwapo mwanamume yoyote akagundulika ama mwanamke yoyote akagundulika anafanya machukizo katika nchi, basi adhabu kali imetolewa ikiwemo kulipa kitita cha pesa kisichopungua milioni 180 na lakini pia adhabu ya kipigo kikali na kufungwa maisha kabisa. Hiyo ni moja kati ya adhabu ambayo imetolewa katika taifa la Urusi. Na kuonyesha msisitizo wa jambo hilo ni kwamba Urusi pia ilipata kupitisha sheria ya kuwasaka watu ambao wanashiriki mahusiano ya jinsia moja ndani ya taifa la Urusi, na hii ikafanyika operation ya kutisha katika taifa la Urusi, na hivi sasa wameanza kuzuia mipaka yao kuhakikisha kwamba manyang'au ambao wanashiriki mahusiano ya jinsia moja hawaingii katika taifa la Urusi. Hivi sasa watu ambao wanakimbilia katika taifa la Urusi wanakaguliwa vema kama hawana maswala kama hayo, na ndipo wanaruhusiwa kuingia katika taifa la Urusi. Na hii ni moja kati ya taifa la Urusi kujilinda na kulinda wananchi wake, na serikali ya Urusi imekuwa mfano bora katika ulimwengu, hasa katika kupambana na ajenda za magharibi ambazo zimeendelea kuwa ni gumzo duniani kote, ikiwemo katika nchi za Afrika. Hivi sasa tunashuhudia ni kwamba mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani wanaendelea kupitisha fedha nyingi zaidi kwa serikali mbalimbali ili ziendelee kuidhinisha masuala kama hayo, mambo ya ajabu kwelikweli. Basi hayo katika taifa la Urusi ni marufuku kabisa. Nikiendelea na mzozo wa Urusi na Ukraini ni kwamba mashambulizi mbalimbali yameendelea kukithiri katika eneo la Bakhmut. Mpaka hivi sasa vikosi vya Urusi bado vimeendelea kupambana na vikosi vya Kiukraini ambavyo vinazidi kuongeza juhudi zaidi katika kupambana na vikosi vya Wagner PMC. Makao makuu ya Wagner PMC hivi sasa yako chini ya ardhi katika taifa la Ukraine huko Bakhmut, kutokana na kwamba eneo la Bakhmut ama taifa la Ukraine lilikuwa ni mali ya Urusi. Kwa maana hiyo kila sehemu wanaifahamu wao, wanachokifanya basi ni operation, wala hawako vitani, kwa maana Ukraine ni ndugu yao. Lakini mataifa ya magharibi ambao yamelifanya taifa la Ukraine kuwa ni uwanja wa kivita, ndio ambao wamesababisha vita hivi viendelee kuwa vikubwa zaidi katika taifa la Ukraine, na mpaka sasa tunashuhudia gharama kubwa ambazo mataifa ya magharibi yanaendelea kutumia katika kuifadhili Ukraine ili iweze kusimama mbele ya vikosi vya Urusi, na huku wakiendelea kutuma mamluki mbalimbali ambao wanaendelea kusaidiana na wanajeshi wa Ukraine. Kufuatia Urusi kutwaa maeneo mbalimbali pale katika taifa la Ukraine, hii ni wazi ya kwamba taifa la Ukraine lilikwisha kushindwa vita na kilichobaki ilikuwa ni kusalimu amri. Lakini kutokana na mataifa ya magharibi ambayo hayakuwa tayari kabisa kuona kwamba Urusi inajipatia ushindi na wakapata sifa ulimwenguni kote, basi tumeshuhudia Wamarekani na mataifa magharibi yakiingia vitani moja kwa moja kwa kutuma silaha mbalimbali ikiwemo ndege za kivita na air defense mbalimbali na vifaa vingine zaidi vya kivita ambavyo majeshi ya Kiev ambayo yanaongozwa na serikali ya Bwana Vladimir Zelensky ambaye mara kwa mara ameendelea kuomba misaada mbalimbali katika mataifa magharibi, basi walikabidhiwa silaha hizo na silaha hizo zimekuwa chungu kwao kutokana na namna ambavyo wameendelea kushambuliwa katika uwanja wa kivita. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa kwa kubonyeza palipoandikwa video. Na mara kwa mara tunapokuwekea video hapa moja kwa moja, kama utakuwa umewasha na notification, basi utakuwa unazipata kwa wakati sahihi kabisa. Na katika eneo la Bakhmut mpaka hivi sasa ni kwamba bado hali imeendelea kuwa ni tata kutokana na vikosi vya Kiukraini hapo juzi vilipata kushambulia kwa makombora yasiyopungua 20 kambi mojawapo ya vikosi vya Urusi. Hii imeonyesha hatari kutokana na silaha hizi ambazo mataifa magharibi hivi sasa wameipatia Ukraine. Basi mashambulizi hayo yameendelea kujibiwa vema na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi mara kwa mara vinaposhambuliwa kama hivi, basi majibu huwa ni mabaya zaidi kwa vikosi vya Ukraine, na ndio maana tunaona jeshi la Urusi limefanya kuripua kwa kombora zito katika kambi za Ukraine ambazo zilikuwa zinasherehekea ushindi baada ya kufanya mashambulizi ya makombora 20 ambayo yalidhuru kambi za Urusi. Na matokeo yameendelea kuwa ni mabaya zaidi kwa upande wa Ukraine baada ya kutekeleza uhalifu wao kwa kuishambulia Urusi ama kambi ya Urusi huko Bakhmut. Majeshi ya Wagner PMC kutokana na kwamba yameweka kambi zao za kijeshi chini ya ardhi, yani kwenye mahandaki huko, basi huko ndiko ambako viongozi wakuu wa vikosi vya Wagner PMC wameendelea kupanga mipango mbalimbali ya kuikamata Ukraine. Ikumbuke pia kiongozi wa Wagner PMC Prigozhin alisema kwamba anahitaji kugombea awe rais wa taifa la Ukraine, na hii ilichukuliwa kama ni kauli moja ambayo ni kauli ya kichekesho kweli kweli, lakini kiongozi huyu anaonekana ana mipango thabiti kabisa na nia ya kukamata taifa la Ukraine, naye akiwa ni kiongozi wa taifa hilo la Ukraine, kwa maana kwamba amemaanisha kwamba serikali ya Bwana Vladimir Zelensky imeshindwa kuiendesha Ukraine na yeye anahitaji kuwa rais wa taifa hilo na awasimamie wananchi na kuwalinda dhidi ya maswala ya unazi ambayo yanaenezwa na mataifa magharibi ikiwemo Marekani. Basi kiongozi huyo akipata urais, akishika dola ya Ukraine, ataweza kuwalinda wa Ukraine na huku akiendelea kuendeleza juhudi za Urusi ambazo wameonyesha wazi kwamba wanapingana na masuala ya unazi. Kwa maana hiyo kiongozi huyo wa Wagner PMC atakaposhika taifa la Ukraine, basi atafanya kama ambavyo Bwana Vladimir Putin ameendelea kufanya dhidi ya kuwakomesha manyang'ao, kitu ambacho sidhani kama mataifa magharibi yanaweza yakakubali iwapo taifa la Ukraine likashikiliwa na kiongozi wa Wagner PMC. Nadhani huenda labda yakaibuka mengi zaidi, mapya zaidi, lakini nisiwe msemaji sana katika swala hili. Nadhani wote tunaona kwamba mpaka hivi sasa taifa la Ukraine limeendelea kuwa na vilipuzi vya kutisha kutokana na namna ambavyo nchi zote mbili zinavyokabiliana na nchi mbalimbali zilizo nje kabisa ya mipaka ya nchi hizo mbili zinaendelea kutuma silaha ili nchi hizo mbili ziendelee kumalizana. Wazungu wanamalizana huko katika taifa la Ukraine. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.